Kusema hayo, nikuombe sana katibu wa mkoa, umesema kuna mtu baada ya hotuba hii alikuwa mgombea udiwani wa CUF wa kata hii anarudi Chama cha Mapinduzi, tumpokee. Diwani wa hapa yuko wapi? Maana yake wewe ndio ulikuwa unagombana naye, si ndio? Ehe. Sasa rasmi yeye anajiunga na chama. Una kadi? Ehe. Kadi yake ya CUF ya zamani, Chama cha Mapinduzi mtengeneze utaratibu wa kumpatia kadi mpya ya Chama cha Mapinduzi. Tunakupokea, karibu sana. Hebu wasalimie wananchi kiduchu tu, wakusikie sauti yako kifupi sana.
CCM oye! Mbagala oye! Kwa majina naitwa Juma Suedi Kamgisha. Nahisi katika kata hii au jimbo hili wananifahamu, wasema Kamgisha huyu yukoje? Sasa sina maneno mengi ya kuzungumza. Sababu ya kurudi huku siwezi kuisema tena kwa sababu kuna kijana wangu ametoka hapa anaitwa Kambaya, tumetoka chama hiki kimoja, ameshazungumza katika maneno yake yote mmeyasikia. Amesema hivi, nitarudia sentence ndogo. Amesema watu wenye macho na akili hawawezi kukaa wapi? Upinzani. Sidhani mmemwelewa. Basi hilo ndio imenisababisha mimi, kwa sababu sioni miwani, macho ninayo na akili ipo. Ile la pili. Lakini la tatu la mwisho, tamaa ya nafsi kwa vitendo vya CCM, uzuri wanaofanya, maendeleo yanayofanywa, basi mimi kama mimi.